Tumejipanga kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu tukiwa na basi letu au na usafiri wetu wa tawi ambao tunategemea kukodi, ambao utatuwezesha kufika kwenda kuisapoti na kurudi bila matatizo. Kwa hiyo tunawataka wanasimba wa mkoa wa Rukwa, tena tutakuwa na mkutano mwingine au kikao kingine siku ya Jumamosi saa 4:30 hapa Liboli. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anatusikia afike siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuungana na sisi tayari kwa safari ya kwenda Mbeya siku ya Jumapili.
Kubwa kwanza, tuko tunapanga leo mikakati kutengeneza bango kubwa ambao tutaenda nalo ambao litakaa juu ya basi, hata atakapofika uwanja wa Sokoine tutaonekana kwenye vyombo vya habari kwamba hawa ni mashabiki kutoka mkoa wa Rukwa, na tumejiandaa vilivyo kwa sababu timu yetu tunaamini ni nzuri, tunatoka mbali na tunaamini tutapata matokeo mazuri na tunaamini hatutajutia kwenda Mbeya. Kikubwa tunaenda Mbeya kwenda kuisupport timu yetu, kwenda kuipa nguvu, kwa sababu wanasema shabiki ni mtu wa kwanza ambaye anaisupport sana timu, anayeongeza nguvu timu. Kwa hiyo tunaenda Mbeya kuiongeza timu. Ukizingatia mechi ya siku ya Jumapili tarehe 6 ni mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi kwa timu yetu ya Simba. Kwa tunataka tukaipe nguvu, tuanze na nguvu, na ni mechi itakayochezwa saa 10. Wenzetu watacheza jioni. Kwa hiyo lazima tuipe nguvu, tupate pointi 3 muhimu. Tutakapokuwa tunakuja Sumbawanga tuwe tayari tumeshatengeneza gap kubwa la point na timu zitakazokuwa zinafuatia nyuma yetu.
Sisi kama wapenzi wa mpira na mashabiki wa timu ya Simba kutoka mkoa wa Rukwa tumejipanga vizuri, tumeshakusanya nauli kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu pale Mbeya. Kwa tunatafuta michango kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu kwa hali na mali. Kidogo ambacho tutakipata tutawapa wachezaji wetu kwa ajili ya sapoti yetu.
Sisi tunakwenda kuungana na washabiki na wanachama wa mkoa wa Mbeya ili tupate ushindi. Umuhimu wa kupata ushindi kufuatana kwanza na usajili wa Simba Sport Club ni mzuri. Tunajivunia hicho. Kwanza hatuwezi kupoteza point 3 za muhimu ili tuwe kuongoza ligi.